Karibishe mwanamichezo tuweze kuangazia taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kuzungumzwa, lakini pia zinatarajia kutokea na kufanyika katika baadhi ya viwanja kunako nchi hii ya Tanzania. NBC Premier League inaendelea hii leo kwa mchezo mmoja, Namungo akiwa katika dimba lake la nyumbani huko Ruangwa, uwanja wa Majaliwa Stadium, kumkaribisha Young Africans ambaye atakuwa ni mgeni katika mechi hiyo. Mimi ni Karibu Mashaka. Nikukumbushe tu kwamba nipo na mchambuzi wangu hapa ambaye nitaenda kuzungumza naye mechi hii itakuwa mechi ya namna gani kutokana na timu ambazo zinaenda kukutana, si mara ya kwanza kukutana, lakini pia mchezo wa kwanza Young Africans aliweza kupata ushindi. Mchezo wa pili, je, Young Africans ataendeleza ushindi? Namungo yupo nafasi ya 7 akiwa na pointi zake 23, lakini Young Africans yupo nafasi ya pili akisaka alama 3 za kuweza kumrudisha pale kileleni mara baada ya Azam FC kukaa pale juu. Ili hali Azam FC bado wao wana mechi nyingi kuliko Young Africans. Nipo hapa na mchambuzi wangu bana, mambo yanasemaje ndugu yangu?
Bana fresh kama kawaida.
Fresh tu ndugu yangu. Leo ni siku ya wanawake. Vipi shemeji huko mazingira umehakikisha yanakaa vizuri?
Ah, ni siku yao, siku yao tuwapongeze kama tarehe 8 ilivyo ada.
Nasikia sasa hivi amekataa kuwezeshwa.
Kwenye mafanikio lazima, yani kwa upande wa mwanaume au mwanamke lazima hawa watu wawili, yani hakuna mafanikio ya mwanaume bila mwanamke na hakuna.
Kwa hiyo tunarudi kwamba kuna kutegemeana.
Yes, yani hiyo ni kwa watu ni ekolojia, sijui ndo wale watu wa jiografia na kutoka wanaelewa.
Okay.
Yaani tunaishi kwa kutegemeana ule mzunguko. Si umeona ndio jitaelewa kwamba kwenye mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume nyuma na kwenye mafanikio ya mwanamke kuna, yani kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma. Kwa hiyo kwa hii siku ya wanawake sisi tunawapongeza sana, ni ya kwao na umeona shughuli za na ni ya kwao, lakini sisi tuko nyuma yao kama nilivyozungumza, sisi tuko nyuma yao tunawasupport, lakini sisi wanaume kila siku ni siku yetu, nimeona
Okay. Na una support au ndio umewachia wao kama wao? Okay. Naam, bana wakati Okay, hatuna wanaume hawana siku maana yake.
hala siku, yani kila siku ni siku yetu.
Naam. Bana wakati ni siku ya wanawake duniani Machi 8 leo, ambayo huwa wanaiadhimisha kila mwaka tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo. Young Africans wao wapo kibaruani. Nafikiri sijui wale mashabiki wa Yanga wa kike leo watakuwa ni sehemu ya mtoko wakiwa wanaadhimisha siku yao ya wanawake duniani, lakini pia wakienda kuangalia timu yao kama ni shabiki wa Yanga, lakini na wale wapenda soka Young Africans na washabiki wa Namungo.
Ni mtoko, ni mtoko. Na shabiki wa Namungo vile vile.
Young Africans leo bana anaenda kucheza na Namungo katika uwanja wa Majaliwa Stadium Beni. Mchezo tutarajie utakuwa mchezo utakuwa na ushindani kiasi gani? Ukiangalia nafasi ya Namungo, nafasi ya 7, Namungo ambayo imetoka kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Kagera Sugar, lakini mchezo wake wa nyuma alipoteza dhidi ya Mashujaa. Hebu mchezo utakuwa namna gani Beni kwa timu zote mbili ukilinganisha kwamba si mara ya kwanza kukutana, mara kadhaa amekutana, tumekuwa tukiona Namungo anatoa ushindani mbele ya Young Africans.
Ukitaja vilabu vya Dar es Salaam, miongoni mwa timu ambazo zinasumbua sana vilabu vya Dar es Salaam ni Namungo. Chukua KMC, wachukue Azam, wachukue Simba, wachukue Yanga.
Okay.
Nadhani na JKT sasa hivi kaongezeka huko karudi Mbweni. Vilabu karibia vitano. Timu pekee ambayo imepata nafasi ya kuchukua alama 3 mbele ya Namungo ni Yanga peke yake. Na Yanga kazichukua kwa jasho. Yaani unasikia ile kauli ya kwamba mgonjwa kapona, lakini mganga kapelekwa kawaishwa ICU. Yaani jini limetoka, lakini mganga yaani jini limetoka lakini mganga kawaishwa ICU.
Na kazi ya mganga si ni kutibu, amemtibu.
Ndio ile pale sasa.
Okay.
Kizungumza JKT Tanzania, kizungumza kwenye mchezo wa JKT Tanzania na Namungo wa hivi karibuni, sare ya bila bila. JKT KMC na Namungo, mchezo wa uliopita 2-2. Namungo na Azam 3-1, 3-2. Complex Chamazi pale imepigwa. Simba na Namungo mchezo wa raundi ya kwanza 1-1.
Moja moja.
Dakika za mwisho Moses Phiri anaenda kusawazisha katika mazingira ambayo watu wengi waliamini kwamba Simba ameshapoteza. Kwa hiyo kwa scenario hii nitaka nikupitishe kidogo ili nikupeleke sasa kwenye uhalisia wa mchezo kwamba itakuwa na Namungo ipo nyumbani, japokuwa takwimu zinamhukumu Namungo kwamba Hajawahi kuwa na matokeo, yes, ya Young Africans, lakini historia ipo na itajengwa na itaandikwa.
Wa mchezo. Na Namungo yupo nyumbani. Hana ubavu mbele ya Young Africans. Okay.
Na ukitazama michezo mitatu ya nyuma kwa Young Africans kwa upande wake imekuwa rafiki. Nadhani Namungo kupata ushindi dhidi ya Namungo, dhidi ya Yanga kupata walau alama moja ilikuwa ni 2021 kama sikosei. Kipindi kwa toka sare sare Namungo akiwa anatumia uwanja ule wa Ilulu ule.
Okay.
Umeona? Lakini bali na
Namungo ambayo ilikuwa na akina Shiza Ramadhani Kichuya.
yani ile ya moto ile sasa ya kimataifa ndo ilikuwa ile pale ndo akapata alama moja.
Naam.
Sasa tunachokizungumza kwenye wakati uliopo ni kwamba ni Namungo ambayo ina mabadiliko makubwa sana ya kikosi kuanzia benchi lao la ufundi mpaka kwenye eneo la wachezaji kuna mabadiliko makubwa sana yameongezeka na kuna mengine yamepotea.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ukitazama Namungo kwenye eneo la safu ya shambuliaji ameondoka Len Tusajo, ameongezeka mtu kama Meddie Kagere ambaye tunafahamu ni experienced player ambaye ameshacheza kwenye vilabu vikubwa ya baadhi ya nyota Ibrahim Mkoko, yes.
Kaenda kushirikiana na baadhi ya nyota ambao wameshawahi kucheza klabu moja kina Nasreddine Nyoni.
Ibrahim Mkoko eneo la kushambulia, Jacob Masawe katikati, kuna mtu kama Pius Buswita ambaye sasa hivi naendo kama roho ya Namungo kwenye mashambulizi, lakini mbali na hapo kuna watu kama Hamisi Arifa nyinyi wako pale wanacheza vizuri.
Ya Namungo.
Hassan Kabunda miongoni mwa wachezaji ambao wanaiunda ile safu ya ushambuliaji ya Namungo. Kwa hiyo kwa aina yetu ya kikosi nadhani kwa asilimia kubwa naona ni majina ambayo nimeyataja yakiwa ni majina ambayo yana uzoefu kwenye nini, kwenye ligi. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona namna gani ambavyo Young Africans wanahitaji kuingia pasipo kuandaleti Namungo, lakini hata safu yao ya ulinzi safu bora sana. Tazama watu kama Emmanuel Charles tunamfahamu kutoka akiwa Mbao.
Naam.
Kwa hiyo ukitazama kwa aina ya wachezaji ambao nimewataja ni kwamba wanaweza kaleta challenge kubwa sana dhidi ya Yanga, lakini mbali na wachezaji, kutazama kwenye benchi la ufundi asilimia kubwa ni watu ambao wamepita Yanga kuanzia kocha mkuu, kocha msaidizi, wamepita Yanga kwa nyakati tofauti tofauti, umeona.
Okay.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona kwa namna gani ambapo Yanga wanaweza kawa mudu, lakini japokuwa wakati Yanga wanapata wakati mgumu kwenye mchezo uliopita walikuwa chini ya kocha mwingine kabisa ambaye nilikuwa ni nadhani alikuwa kipindi kile ni kiacha Dennis Kitambi ambaye alipita kwa muda akapewa mikoba ya nanili nani alikuwa Cedric Kaze, yes.
Naam.
Kwa ni ile Namungo ya Cedric Kaze ya ambaye aliondoka.
Naam, Cedric Kaze ambaye aliondoka.
Kwa hiyo hii ni Yanga nyingine, hii ni Namungo nyingine, na Yanga ambayo tunaizungumza ndio ile ile, asilimia kubwa kikosi chao kina mabadiliko mengi sana, ukiacha ambao wameingia kwenye dirisha dogo la usajili, labda kina Augustine Okula, Shani Hamisi, labda Joseph Guede, hao wanaweza kawa hawafahamu Namungo namna ambavyo wanacheza. Lakini nilikuwa nasikia jana pengine taarifa ya kukosekana kwa baadhi ya nyota wa Young Africans.
Na nilikuwa nataka nije hapo hapo Beni.
Yes, Pacome Zouzoua,
Pacome, Aucho, Diarra
Aucho wanakosekana na Diarra ni miongoni mwa wachezaji ambao ni kama key player kwenye timu, kwamba kukosekana kuna namna ambavyo inaweza ikawa ina shake, lakini tunaamini timu kubwa yote ile kama unataka kushinda mataji lazima uwe na watu kuanzia kwenye bench mpaka ndani ya uwanja
Ambao wanaweza kawa na backup ya wale wachezaji ambao pengine ni tegemezi, lakini wawe na backup yake kama akikosekana.
ya kama kikosekana.
Beni, hapo hapo Young Africans kama kweli hawa watu hawatakuwepo katika mchezo wa leo, kosekana kwa hawa nyota Young Africans wanaenda kupata ugumu gani nyota hawa ambao wanacheza katika maeneo bora, katika maeneo ambayo yameifanya Young Africans ionekane bora, Beni?
Kukosekana ugumu unaweza ukawepo, lakini kama ambavyo ushazungumza awali kwamba timu kubwa siku zote lazima iwe na wachezaji ambao wanapeana backup, kwamba replacement ya Aucho anapatikana mtu na replacement ya Diarra anaipata nafasi ya kuingia kwenye ile milingoti mitatu, lazima awe ni mtu ambaye ana kaliba kama zile zile ambazo alizonazo Diarra, japokuwa sio 100%, basi walau kusiwe na gap kubwa la uwezo wa Diarra na wachezaji na magolikipa wengine ambao wamebakia. Vile vile hata kwenye eneo la Pacome, eneo la Aucho. Lakini ukitazama kwa Young Africans kwa sasa hivi namna ilivyo, mimi naona bado sio inaweza siwe shida sana kwa upande wao. Kwa nini? Kwa sababu wanao watu wa kuingia, japokuwa hawana vinasaba vya moja kwa moja au hawana uwezo ambao wanaonyesha hawa wachezaji wa moja kwa moja, kwa sababu kila mchezaji ana aina yake ya nini Ya anavyocheza, namna ambavyo anatekeleza mpango kazi wa timu na namna ambavyo yeye mwenyewe kama mchezaji anaamua kuibeba timu wakati ambao timu inamhitaji yeye kufanyaje kuibeba. Kwa nini eneo la Diarra kuna nje kuna Aboutwalib Mshery, kuna nani, kuna Metacha Mnata Ambao wamekuwa wakipeana backup, lakini utofauti wa Metacha Mnata na Aboutwalib Mshery kwenye mchezo wa leo huwa unaanza huwa unajitofautisha.
Metacha Boniface Mnata.
Aboutwalib Mshery kuna muda na vinasaba kama vya nani, vya Diarra, anatumika kama sweeper na ni mchezaji na ni golikipa ambaye ana uwezo wa kufanya vile. Kwa nini? Kwa sababu Anazungumza wachezaji.
Na anazungumza. Na moja changamoto ya Metacha pia haongei na lines, yes, of course.
Kuzungumza safu yake, yes, ndo madhaifu yake makubwa, lakini Mshery naye ana madhaifu yake. Anafunga magoli ambayo huwezi ukategemea kwamba kwa golikipa unaweza ukafungwa kwenye mazingira yale. Tazama magoli yote ambayo Aboutwalib Mshery amefungwa ni magoli ambayo yani ni kama ni ya kushtukizwa, yani kwenye mazingira ambayo mtu hawezi amini kama anaweza kafungwa, ndo Mshery anafungwa magoli yale
Kama goli alilofungwa dhidi ya Mashujaa.
Ya Mashujaa, yani huwezi ukaamini kwa golikipa ambaye mwenye kaliba kama Mshery na anadaka kwenye timu kubwa anaweza akafungwa kwenye goli kama lile. Kwa hiyo kuna issue ya timing kwa upande wa Mshery na kuna issue ya namna anavyotakiwa kujiposition, timing position, kwamba wakati unakwenda kuchukua kuvizia mpira au wakati unakwenda kudaka mpira unatakiwa uwe umejiposition katika mazingira gani. Si unaona? Ndio hicho kitu kinamsumbua sana nani?
Aboutwalib Mshery.
Aboutwalib Mshery anatakiwa ukae maeneo gani, lakini kuna issue nyingine ambayo naiona, kuna kujisahau. Yaani ukitazama magoli mengi ambayo anafungwa anajisahau, au yani nadhani inatokana na kuamini mabeki wake kupitiliza kwa upande wa Aboutwalib kwamba hiyo sibaka inakuja atabeba hiyo, au bana hiyo si Mwamnyeto ataondoka nayo hiyo bana, hiyo Jobu ataondoka nayo hiyo. Kwa hiyo mimi ni stick kwenye nini, kwenye eneo langu. Kumbe kuna wakati ambao hata mabeki na wenyewe kuna namna timing zao zinaenda tofauti na nini na mahesabu ya kocha. Kwa hiyo cha kwanza nadhani changamoto za Aboutwalib Mshery kwa asilimia kubwa ndio hizo, lakini kwa Metacha Mnata yeye ana changamoto yake nadhani mbili. Anapokuwa amefanyiwa harassment eneo lake la kushambulia kwa asilimia kubwa, unakuta ni wakati yani ni mwepesi sana kutoka mchezoni. Yani mwepesi sana kutoka mchezoni. Yani ana panic, yani temper ile ya mchezo inapanda sana kwa wakati mfupi. Sasa kwa golikipa utakiwi kuwa na hivyo vitu kwa sababu wewe ndo mtu wa mwisho kwenye eneo la goalkeeping. Yani kwenye eneo la ulinzi unatakiwa kusaidia au kufanya maamuzi ambayo mabeki wameshindwa kufanyaje kuyafanya. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa pengine haya madhaifu ambayo nimeyazungumza, kama mwalimu ameshajua kwamba Diarra atakosekana kwenye mchezo na anahitaji kufanya mabadiliko ya goalkeeping na maeneo kama atajaribu labda hata kulisikia kidogo maeneo ambayo anatakiwa afanyie kazi kwa magolikipa wawili ni hayo kwa Metacha, na sio golikipa mbaya, shida yake ni moja, ni mwepesi wa kupanic. Na ukisha panic tunafahamu siku zote saikolojia, wataalamu wa saikolojia, yani wataalamu wa saikolojia tunasaidia, unahama kwenye kufanya maamuzi. Kuna maamuzi unaweza ukawa unafanya unaona wewe uko sahihi, kumbe unafanyaje? Kumbe unakosea. Kwa hiyo kwa Metacha Mnata nadhani hicho kitu kwa upande wake anahitaji kukirekebisha kwenye mchezo wale, kwa sababu anakwenda kukutana na strikers ambao wako matured. Meddie Kagere so striker wa mchezo, kacheza ligi mbili tofauti akiwa top scorer misimu miwili mfululizo.
Kwa nyakati tofauti tofauti pia.
Kwa hiyo unavyozungumza mtu kama Jacob Masawe tunafahamu ni winga ambaye asilimia kubwa ameshacheza na magolikipa wa aina tofauti tofauti na ameshawafunga. Unavyozungumza mtu kama Ibrahim Mkoko, japokuwa ni kijana mdogo lakini ana uwezo wa kufanya kitu mbele ya golikipa yoyote yule na timu ikapata nini?
Ikapata matokeo.
Ikapata matokeo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mimi ninachokiona Young Africans inabidi wajitune bila hawa wachezaji, yani wajiamini kwamba bila hawa wachezaji lolote linaweza likatokea au wakapata matokeo endapo wakifanya lishafu.
Likatokea.
Lakini nilisahau kidogo kuzungumza eneo la kiungo ambako anakosekana Khalid Aucho, Eneo la kushambulia
Khalid Aucho ndani. Na ukiangalia wana wachezaji ambao wanacheza katika eneo lile kuna Sure Boy, na mwingine Mkude,
kuna Salum Abubakar Sure Boy, kuna Jonas Gerald Mkude, kuna Zawadi Mauya ambao kuna Shani Hamisi ambao ni wachezaji ambao wanacheza lile eneo la katikati. Kwa hiyo mimi nadhani hawa wachezaji wote tuwazungumza, kila mtu ana aina yake ya uchezaji. Salum Abubakar tunafahamu kiungo ambaye pale unapomhitaji apeleke mashambulizi mbele yeye mwenyewe anaweza. Unapomhitaji achezeshe timu anachezesha yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mwalimu anaweza kumtumia yeye vyovyote anavyotaka. Pengine kwa hivi karibuni, pengine kwa upande wa Gamondi inaweza ikawa ni tofauti, kwa sababu anataka kuwa na kiungo ambaye ni mtu wa kuendesha timu, yani kudrive timu kwa pasi, kwamba sio kudrive timu akiwa na possess mpira. Na hiyo ndio changamoto kubwa nadhani inamnyima nafasi kwamba anaweza Kupossess sana na mpira alafu anakimbia nao, lakini Khalid Aucho ni mtu ambaye ana drive timu akiwa na nini, akiwa anapiga pasi kwamba nimepata mpira sasa, hii pasi iende nyuma au iende mbele, mimi nikiwa nimestick kwenye nini, kwenye eneo langu mama ambalo natakiwa nifanyeje, nikae.
Sure Boy ni mtu ambaye anapenda kupossess. eneo langu.
Kwa hiyo hicho kitu nadhani kwa asilimia kubwa na benzi kamnyima namba leo, lakini Zawadi Mauya na mwenyewe namuona na vinasaba vya Khalid Aucho kwamba ukimtaka akimbie anakimbia, lakini ukimtaka stick ana stick kwenye eneo lake, tofauti na Sure Boy anataka anaweka pasi anafanyaje. Na Young Africans eneo ambalo asilimia kubwa ukitaka uwawini na ukitaka upate ushindi mbele ya Yanga bila kujutia, lishike eneo la katikati, mshike Mudathir Yahya au mshike Khalid Aucho. Wakiwa wameanza hao watu wawili, utakuwa umemaliza Yanga kwa asilimia kubwa.
Naam. Tukiwa tunaelekea kumaliza sasa Beni. Meddie Kagere aliifunga Yanga akiwa na Wekundu wa Msimbazi. Leo hii anaenda kukutana nao akiwa na timu nyingine tofauti kabisa na Wekundu wa Msimbazi. Lakini Erasto Edward Nyoni ni mchezaji ambaye ametumikia Simba kwa muda mrefu, sasa hivi yupo Namungo. Wachezaji hawa wanaweza kutumika kama sehemu.
Maliza na Pius Buswita.
Naam, na Pius Buswita amepita Yanga.
Yanga ya kibidi Yanga ya Mwinyi Zahera.
Naam, wachezaji hawa wanaweza akatumika pengine uzoefu wao kile ambacho
Umalize kwenye goli upande wa magolikipa ukiacha Jonathan Nahimana yupo nani Munish.
Naam, Dida. Naam, aliweza kutumika Young Africans.
Na kwenye benchi yupo Sajigwa Young Africans.
Naam. Naam, kwa kuwachukua hao wote wanaweza wakaleta challenge kubwa zaidi pengine kuelekea mchezo wa leo na kuzitumia ule uzoefu wao na kule kupita kwenye klabu ya Young Africans kwa ajili ya kufanya mchezo uwe mgumu zaidi na pengine kuwa na manufaa kwa upande wao.
Hii ni Yanga tofauti na ile ambayo walikuwepo nayo kwamba wanaweza kutumia udhaifu fulani inaweza ikawa ni hivi na hivi, lakini hii ni Yanga tofauti kabisa. Kinachotakiwa ni mwalimu ni Mwinyi Zahera, na yeye tunafahamu falsafa zake siku zote tukizungumza kwamba ni miongoni mwa wachezaji mwa makocha ambao wanatamani sana timu wachezaji, anatamani timu yake icheze ikiwa inatumia speed, yani pia mpira wa pasi alafu watu wanakimbia kwenda eneo la mpinzani. Lakini kwa Young Africans nadhani tunajua hilo. Lakini kwa mujibu wa swali lako, hawa wachezaji wanaweza kutumika kama chambo cha kwenda kuwasoma Young Africans, lakini hii ni Yanga ambayo ni tofauti kabisa na ile ambayo walikuwepo kipindi kile. Hawa kina Pius Buswita, sijui kina Bwana Mapinduzi, sijui kina Munisha. Kwa hiyo ni Yanga ambayo imebadilika kiuchezaji mpaka kwenye nini, kihamasa, wachezaji wana hamasa, wanahamasika kwa kiasi kikubwa.
Naam, tulikuwa tukiangazia mchezo huu ambao unaenda kuwakutanisha Young Africans katika uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa. Young Africans bana atakuwa ni mgeni wa Namungo. Mchezo utaweza kuchezwa kuna kwa majira ya saa 12 jioni. Tutaweza kushuhudia mchezo huu mmoja pekee ambao utaweza kuchezwa kwa siku hii ya leo, ikiwa ni michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na Benito Misana ambaye tulikuwa tukiangazia dakika 90 za mchezo huu wa Namungo dhidi ya Young Africans. Ni nani kuibuka na alama tatu, nani ataibuka na alama moja? Tusubiri dakika 90 ziweza kuongea, lakini kukumbusha kwamba Namungo kama atashinda mchezo huu wa leo ataweza kupanda nafasi kutoka nafasi ya 7 aliyopo nayo na kufikisha alama 26, ambapo atapanda hadi nafasi ya 6. Lakini Young Africans kama atachukua ushindi wa alama 3 atapanda juu kunako kwenye msimu wa NBC Premier League na kuwa nafasi ya kwanza ikiwa na alama 46. Lakini pia kama atapata alama moja atapanda nafasi ya kwanza kwa tofauti ya magoli na Azam FC ambao wana alama 44, na Young Africans atakuwa amefikisha alama 44 kama atapata alama moja. Nikukumbushe, endelea kusoma video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.